Mimi nimekuja kuzungumzia ngamia kwa sababu mimi ndiye mmiliki wa ngamia. Ana rabbul ibil, amma hadha albayt falahu rabbun sayamnauhu. Ama hiyo nyumba unayoizungumzia nayo pia ina bwana wake, na huyo bwana wake ataizuia. Unaona, angalia neno zito. Abraha akasema ma kana liyamnani ahadun minhu, hakuna atakayeweza kunizuia mimi kuivunja Alkaaba. Angalia ghururi ilipomchukua. Abdul Muttalib anamwambia ana rabbu hadhihi libil, mimi ni bosi wa hao ngamia. Amma albaitu lahu rabb, hiyo nyumba inayo bosi wake, inayo mlezi wake. Sayahmihi, huyo ataihami nyumba yake. Kwa hiyo mimi nipe ngamia wangu. Akachukua ngamia wake, haya, chukua ngamia wake. Akamwambia basi anta wadhak, kama unasema kwamba hakuna atakayekuzuia kuivunja Alkaaba. Abdul Muttalib anamwambia Abraha, anta wadhak, haya, endelea na jambo lako lilokuja kwa ajili yake, sisi tunakupisha bwana mkubwa. Wakaondoka Waarabu wote pale katika bonde la Alkaaba, wakaenda zao katika milima, vilele vya majabali huko, wanatizama kwa mbali namna nyumba ya Mungu wao inavyovunjwa. Abraha akaanza kuingia. Ndovu walipofika katika Wadi Muhassar akapiga magoti, asitake tena kwenda mbele. Kila walivyokuwa wakimfanyia hila za kumnyanyua yule ndovu hakunyanyuka tena. Wakamjaribu kumnyanyua, kumwelekeza upande wa Yemen huko kwao. Ndovu anaonekana yuko active, kwa haraka ananyanyuka akielekezwa upande wa kwao, huyu anakwenda mbio. Wakimkamata, wakimrudisha, wakimwelekeza upande wa Alkaaba, anapiga magoti. Ndovu kishaona alama ya hatari, na wanyama hawa wanahisi. Katika habari zile za tsunami inasemekana walionekana wanyama kabla ya tsunami kupiga kile kiboko chake, wanyama wengi walikuwa katika taharuki. Ina maana walikuwa wameshaona alama hizi za hatari mapema kabla sisi hatujaona. Walikuwa wanakwenda mbio huku na kule. Baada ya muda ndo inaonekana mafuriko yameshavamia katika miji. Kwa hiyo wanyama wanahisi, usiwaone hawa kupiga piga makelele, huo wanaona mambo ambayo sisi hatuyaoni. Kwa hiyo ndovu akielekezwa nahwa Makkata al-Mukarrama anapiga goti, akielekezwa Yaman yuharwil wa yasra. Wakaanza kumpiga na kumtandika kwa mitaimbo, kila wakimpiga kumwelekeza hataki kabisa, amegoma katu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamwashia nini red light, kwamba huko kuna hatari Abraha, huko kuna hatari ndovu Mahmud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshalituma jeshi na liko njiani linakuja. Jeshi gani? Anasema Allah aliwatuma ndege wadogo, tairan ababil, wamebeba katika miguu yao miwili baadhi ya hijara, yani ni kama changarawe, vijiwe, ni uzito wa adesi, kama mfano wa tembe ya adesi au mbaazi. Kwetu sisi tunaziona zile ndogo ndogo, wamezibeba katika miguu yao. Vijiwe vitatu, kimoja mdomoni, viwili katika miguu, wanaruka navyo, wanawatandika navyo jeshi la Abraha. Ndo sura tuliyoisoma, alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ukupata habari ewe Muhammad, vipi alivyofanya Mola wako jeshi la watu wa tembo, jeshi la watu wa ndovu, ashabul fil, mwisho wao ulikuwaje? Hakuwatafuna tafuna kama vile namna wanavyotafuna na wanyama, mbuzi, ngamia, yale majani wanayoyatafuna alafu yakatemwa, utaona namna gani walivyosagwa sagwa. Ndivyo walivyofanywa ashabul fil. Ilikuwa kikidondoka kijiwe katika kichwa chake, mtu anamomonyoka, nyama nyama zile zote zinadondoka. Kanabila dharia huwezi ukazifananisha na hiyo.
Atomic bomb au nini, ni mabomu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajua yalikotoka.